Mchezaji huyu Darius Msaga, uwanja wa Dandora ni mdogo, kwa hiyo Mlili itakuwa ni vigumu kwa hizo pasi zake ndefu kuweza kumpata Darius Msaga.
Nafasi ile imetengenezwa. Oh my God! Austin Odongo wanamwita last born. Shabana FC ndio yule mgeni ambaye anakuja kwako, anakunja na miguu na anaweka juu ya kochi, anakutambia kwako. Peter Okidi anambia nyanyukeni, iwe Bosongo iwe Nairobi. Kisimbali ametafuta Brian Michira Migiro, lakini Bena anamzidi maarifa. Oh, anaipata tena Michira nayo bado. Oh! Brian Michira Migiro ameficha mpira kama anavyoficha White. Kevin Owino Odongo Taiwo. Oh! Aliukosa kabisa mpira Kevin Owino Odongo Taiwo. Brian Michira aliyempiga kofi Shabana ilikuwa ni Kakamega Homeboys. Anayelipizwa ngumi siku leo ni Talanta FC. Somo linakwenda kutolewa kama ilivyo ada. M10 anaenda. Mechi hii tatariza Mungai. Naletwa ndani huku kichwa. Wamerudi. Wanapunguza moja ile. Meleta kona safi. Kichwa pia kikawa kizuri. Lakini bado hajafurahia kabisa Jackson Gatheru. Najua bado ana mlima kukwea. Kona safi ananiambia bado tuendelee, tuendelee. Kichwa kimeflikiwa. Austin Odongo anayo bado. Austin Odongo! Oh my God! Austin Odongo! Hii ni dunia ya Austin Odongo. Sisi wengine tunapita tu. Last ball anaendelea kuwapa furaha mashabiki wa Chris Opondo. Wako mbele.
Ah, wako mbele.
Oh.
Kwani ukiwa nyuma hufai kuchenga?
Muda. Kama hivyo, kama mmeweza kushambulia na hisi unaifanya haraka ili muweze kuwapata kabla Shabana arudi kwenye shape yao.
Muda pia ndio kweli kabisa.
Lakini ukisubiri tunawafanya kina Jojo Atariza na imimina ndani huku. Nafasi leo! Nguvu mpya. Abdallah Hassan Mohamed anapunguza tena gap ile, lakini ni yule yule Heri Tatariza Mungai. Wanafungwa tena na set piece. Cross zake ni tamu halua, tamu tende, tamu ubu. Jaribu kuipiga outfoot ile. Amempa Bernard Odhiambo. Stewart Omondi tena kwake Bena. Stewart ameipoteza mali kwa urahisi. Kevin Omondi Nyabuto anaileta pembeni, Michira! Wakufa ni wakufa tu, hata afanye nini hawezi kuepuka kichapo cha Shabana. Wanafungwa tena.
Mchezo ambao umepoteza, lakini kulionekana fighting spirit baada ya kuruhusu magoli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ilionekana kama timu inaweza kurudi, lakini bado alama zimekataa.
Kitu ya kwanza naweza shukuru Mungu. Vijana wamejituma, lakini kuna mabao na shuku. Ukiangalia bao zote tumefunga, hakuna kitu Shabana wametengeneza. Kwa hivyo tumefanya makosa mbaya sana. Sijaiona tangu nianze kufundisha, Sijaona makosa. Tunawezaje fanya makosa nne? Zote ukiziangalia ni makosa za kushukiwa. Kwa hivyo naweza shukuru kwa wale wametia nguvu, lakini ni kupambana tu, ndio mpira na ndio maisha. Kama wanaume lazima tung'ang'ane.
Unahisi hayo makosa yametokana na nini kwenye mchezo huu?
Makosa nafikiria hii tough, nafikiria ni telezi. Makosa mingi imetendeka kwa sababu hiyo. Ukiangalia player alikuwa peke yake, anaenda kupiga pasa anaanguka, ama anaenda kucontrol, anacontrolia opponent. Hivyo ndio imekuwa, lakini moja mbili ama tatu, ndio kazi yetu wakufunzi. Tutashock pressure na tutazidi kufight.
All the best, coach.
Asante.
Performance nzuri kutoka kwa timu toka dakika kwanza mpaka mwisho.
Yeah, I think one, nashukuru the entire playing unit. Nashukuru the technical bench, nashukuru mashabiki, nashukuru the management. Na kwa yote tunashukuru Mungu. At least tunamuomba kila siku, we are always humble with God. Then I think naweza sema tactically vijana wame get right, the technical bench tuli get right. Ukiangalia even subs ambazo tumepiga, I think zimekuwa perfect. So naweza sema wale walicheza wamefanya kazi yao, wale walitoka pia walifanya kazi yao. So it's part of the game. I just appreciate for these 3 points and four goals. We just need to work hard going forward.
3 points, 4 goals, lakini clean sheet imekataa na magoli yote mawili yamepatikana kupitia mipira ya set piece. Bado kwenye eneo la kulinda set piece kuna kazi ya kufanya.
Yeah, I think football sisi coaches tunafanya mtihani kila siku. Tuko na a lot of theory na mtihani. So I think conceding goals, tumepata bao nne, tumepata point 3, lakini clean sheet kidogo inatusumbua na hatuwezi sema it's something collective. The technical bench and the players, we need to work more hard. We need to seal because ukiangalia ina reduce pia goal difference, na ukiangalia ligi mahali inaenda, I think hizi goals pia zitachangia mahali, so we just need to kuzuia kabisa na to make sure at least hata kama tutatie hapo juu ama tutachukua, tuko na goal difference nzuri, yeah.
Na hapo kwa ligi mmepanda sasa mpaka nafasi ya 4 na angalau pengo la alama kutoka anayeongoza mpaka yeye ni alama ambazo bado kuna mechi za kutosha na mna nafasi ya kuzitafuta bado.
Mimi narudia hii kitu na ndazidi nikisema, wakati the technical bench ilikuja, tulikuja na one agenda, na I think hatuko vibaya, tumeanza kuona the nini, tumeanza kuiona, so we just need to work hard. Bado iko open, hakuna ule ameichukua, so sisi ni tushinde game zetu, kila mtu ashinde mechi zake, then at the end of the season tutajua nani atacheka wa mwisho, yeah.
Asante sana coach, nenda kwa sherekee ushindi wako ukielekea Kisii.
Nashukuru sana, asante.